Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuvuma sana mitandaoni. E bwana, sasa hii imeshakuwa vita.
Ya sasa hivi ni vita kati ya Bahati na Harmonize.
Hivi hawa jamaa unajua walianza kama vile masihala eh?
Ya, unajua.
Ya Bahati bwana alionekana kutoa tu ushauri kwa Harmonize kwamba Harmonize, kitu ambacho umekifanya sio kizuri, kuondoka WCB kwa ugomvi, unaona eh?
Ya. Kweli.
Ni bora ungeomba bwana, mimi nataka kutoka WCB,
Ukapewa baraka zote.
nani yule nani Diamond akakupatia baraka kwamba bwana nenda, kwa sababu Diamond ni kama vile baba na mama yako katika swala zima la mziki, kwa sababu yeye ndo aliyekutoa mtaani akakutambulisha kwa wananchi, watu wote tukakujua, dunia yote ikakujua.
Ya kwamba ya, na wengine wote na muziki.
So ni vizuri kwa ukamrespect yule mtu ambaye alikufanya wewe uwe hapo ulipo.
Amekubusti mpaka hapo ulipo kweli.
Unaona eh? So ilikuwa ni kama vile ushauri, lakini tukaja tukaona majibu ya Harmonize au reaction ambayo Harmonize aliweza kuichukua baada ya Bahati kuongea hivi ilikuwa ni kali sana. Yeye kitu ambacho alikijibu ni kumwunfollow na kumpiga broko.
Ya. Ya kumblock.
Unaona?
Ya.
Sasa ukiangalia design kama ikawa ni ugomvi ndo kachochea. Unajua watu wengine pia wakasema kwamba Bahati bwana alikosea, ni kama vile alitaka kumwaibisha mwenzake, kuonekana kwamba kitu ambacho amekifanya ni kibaya, kutengeneza uhasama nini, si unajua zile ya watu kwanza walikuwa wameshasahau hicho kitu kwa sababu kiliongelewa kitambo sana, unaona.
Ya kweli. Ya, ilikuwa ni siku nyingi sana kweli.
Lakini sasa Bahati akataka kukirudisha, so Harmonize kwa upande mwingine alizania kwamba labda Bahati bwana anataka kumwaibisha kwa watu, anataka kumwaibisha, anataka amuoneshe kwamba amsababishe yeye aonekane mbaya kwa mashabiki zake.
Ya.
Ndio maana Harmonize akaamua kumunfollow na nini na vitu kama vile.
Kabisa. Unajua sometimes hadi mimi naanza kujiuliza sasa kipindi unajua ni muda mrefu sana Harmonize katoka WCB. Bahati alikuwa wapi kutoa ushauri kama ule? Alikuwa wapi yani mpaka sasa hivi nakuja kuandika jana juzi.
Ya albamu imeshatoka na nini.
Albamu ishatoa, mtu asha siku nyingi sana yani washa na maisha mengine, mtu asha kutengeneza hadi record label yake, ana vitu vingine hivyo.
Asha move on yani.
Alafu wewe leo hii unakuja sana, yani karibia mwaka sasa hivi umeenda kukata.
Yeah.
Alafu mtu akuja naanza anasema kwamba wewe umekosea, si ulikuwa wapi juzi jana hiyo, yani unakuja kuandika sasa hivi, umeona?
So sasa ndo hivyo bwana, lakini majibu ya Harmonize yalikuwa ni hash kidogo, kwa sababu yeye bwana kitu ambacho alikifanya ni kumbroko na kutaka kabisa mawasiliano na mtu yoyote. Nadhani hizo zote taarifa tuishaga kuletea na kwa upana zaidi. Sasa kikubwa ambacho pia leo pia kimeendelea ni kwamba Bahati tena ameonekana kujibu sasa baada ya Harmonize kuonekana kumwunfollow na kumbloko kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu mtu unapomblock maana yake ni kwamba hutaki kujua chochote kutoka kwake, hutaki kuona chochote kutoka kwake, manake wewe una maisha yako na yeye pia awe na maisha yake, manake hakuna kabisa kuingiliana sijui nini na hapana, unaona eh?
Yeah. Yeah, kweli. Kabisa.
Sasa Bahati bwana amekuja kujibu na jibu ambalo amelijibu linaonekana kabisa kwamba hawa watu wapo katika ugomvi sasa hivi, na tunafahamu kwamba hapo awali Bahati pamoja na Harmonize walishawahi kufanya kazi, walikuwa ni marafiki sana lakini kwa sasa hivi ndio hivyo, unaonekana wapo katika vita.
Wana ugomvi kwa sasa. Kweli. Sana.
Sasa Bahati bwana kitu ambacho amekifanya, ame screenshot kwanza ile page ya Harmonize ya Instagram ile, na akaonesha kwamba jamaa tayari amesha mwanifollow, au sio?
Instagram. Yeah.
Ya, akaonesha pale kabisa kwamba jamaa amesha mwanifollow. Sasa Bahati hapa hivi chini akaja akasema kwamba nawapenda sana Watanzania, lakini kitu ambacho nimegundua ni kwamba Harmonize ni muoga sana. Niga, umeniunfollow mimi kwa sababu hutaki kukubaliana na ukweli. Sidhani kama nahitaji huyu jamaa gathe. Mkimuona mwambieni mimi ni rais wa ghetto, au I'm the ghetto president. Mimi ni rais wa ghetto, na kuanzia leo nisiwahi sikia akijiita tena tembo. Mimi ndio tembo. I hope Tanzania pamoja na Kenya tumekubaliana kwa hilo. Unaona eh?
Yeah.
Sasa ukiangalia ni ujumbe ambao jamaa amemwandikia na anasema kwamba ameniunfollow kwa sababu hataki kukubaliana na ukweli.
Nataka na ukweli alioambiwa.
Unaona? Ya ukweli ambao ameambiwa. Lakini vile vile jamaa hakukomea hapo. Akaja tena akaposti posti nyingine ambayo inaonyesha kwamba amekaa pale, alafu akasema kwamba nikimalizia, asante sana Watanzania kwa kukubali kwamba mimi ndio rili au tembo wa ukweli, rili elephant au tembo halisi. Akasema kwamba nawaahidi nikitoa nyimbo yangu inayofuata hamtawahi tena sikiliza nyimbo za Harmonize tena. Akasema good night. Good night. Unaona eh?
Yeah.
Sasa ukiangalia vitu ambavyo huyu jamaa kwanza ameanza kupigania jina la tembo.
Jina la tembo. Kwa sasa tena issue imerudi kwenye tembo.
Issue imerudi kwenye tembo.
Na hapo yeye mwenyewe ameverify kwamba Watanzania na Wakenya wameshakubali kwamba yeye aitwe nani?
Aitwa tembo.
Aitwe tembo. Kwa nataka yani ameshasema Wakenya na Watanzania wamemruhusu kuanzia sasa atakuwa anaitwa tembo Ndo tembo halisi.
Real elephant.
Umeona sasa, sijajua sasa kama Harmonize atajibu.
Au jamaa ndo alikuwa amemuingilia Harmonize kwa kumchokonoa, kumbe anataka apiganie jina la tembo.
Itakuwa ndo hivyo. Unajua sometimes bana ni sasa sijaelewi ni kiki sijui ni nini. Unajua bana mastaa.
Ndio maana hapa naona Jalango ambaye ni mtangazaji huko Kenya, yeye alikuja akamwambia kwamba baba, mnatoa hii ngoma lini? Kwa sababu sasa hii watu hawaelewi elewi yani, au sio?
Inaonekana ni kiki. Yeah.
Wengine wakamwambia kwamba tuambie tu hii ngoma wanaiachia lini bwana, stori mingi waache. Unaona? Bahati akaja akamjibu akamwambia kwamba Jalango, huyu alishagaisha toka atoke WCB. Naimba naye nini mimi?
Kwa maana yake Harmonize kwa sasa nyimbo anazoimba maana yake sio kitu. Of course asiva anapoelekea ni kubaya.
Bahati bwana, unajua walishagawahi kuimba wimbo na Harmonize, alafu Bahati Asiva anadai kwamba Harmonize alishagaisha toka ametoka WCB hana tena kitu chochote.
Aishaisha toka atoke WCB. Unakuja kuangalia Harmonize amebadilika, anaimba nyimbo mbona kali unu ametoa kwa hayupo WCB, Fall in Love katoa, Bedroom katoa, nyimbo zote zinafanya vizuri.
Nafanya vizuri zote.
Lakini bado anakuambia kwamba kaisha.
Kaisha.
Kaisha kwamba toka atoke Wasafi.
Huyu hapa anasema kwamba sorry my nigga, we move regardless. Kuna mwingine anasema kwamba sasa unataka kulia au? Kuna mwingine akasema kwamba but who died and made you the ghetto president? Anasema kwamba hatujakubaliana gathe. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba cheza na ligi ya kwako kaka. Kuna mwingine anasema kwamba kazi ni kucheza crowd. Kuna mwingine anasema kwamba wache umama wewe, hebu shughulika na ya kwako bwana, Harmonize sio Diana. Kuna mwingine anasema kwamba he is just a crowd. Tembo nani sasa? Ni kujifanya tu unajifanya. Huyu hana chochote, anaangalia views wake toka ametoka katika record label ya WCB YouTube. Hakuna kitu kabisa. Ni kujiforce tu na kukopi Simba tu. Unaona kwamba wanamsupport Bahati kwamba Harmonize bwana kashuka, toka ametoka katika record label ya WCB views wameshuka na nini, lakini okay.
But kwamba kaisha. Views wake
Unaweza sema kwamba wewe ni Mkenya, wewe ni Mkenya bwana, sio Mtanzania.
tuna hakika mbona anafanya vizuri.
Ana kwamba wewe ni Mkenya sio Mtanzania, unaingilia kama nani? Ikiwa Diana amekukalia kooni utaweza kucontrol nani wewe? Unaona, kuna wengine wanasema kwamba you are coward as well. Mbona unatuangazia? Ni kama vile ulituambia akikufall. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba huwezi jiita tembo. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba watu wa gospel mnaulizana nini tena jamani? Kuna mwingine anasema kwamba hii ni kiki, mnataka kuanza au hilo ni kitabu mnarosoma, mko nayo, drop the song. Kuna mwingine anasema kwamba lakini pia una kielele sana we kaka, hebu shuti kwanza, si uachane na maisha ya wengine, akamfyonza. Kuna mwingine anasema kwamba hebu acha ujinga, unatafuta kiki za kijinga sana, jua maisha yako mandazi nini. Kuna mwingine anasema kwamba ila nayo ni kiki jamani. Kuna mwingine anasema kwamba we cheza ligi yako bwana, iko hapa. Anasema kwamba iko hapa chini tu na kina msupa hauwezi au, kwamba hauwezani na Harmonize, au sio? Anasema kwamba we cheza na ligi yako iko hapa chini na kina msupa C, msupa C, msupa S.
Level zake yani manake acheze na level zake.
Anasema kwamba uwezane na Harmonize. Anasema kwamba we love you more Bahati all the way from Tanzania, wewe ndo tembo bwana.
Jina limeanza kupita. Unajua majina waga yanapita hivi. Kwa hiyo jamaa akapita tembo kweli.
Eh.
Hapo Harmonize si nikawaje sasa? Itakuwa ni hatari sana.
Itakuwa balaa.
Itakuwa ni la kuzidi tena.
Anasema kwamba the advice was okay. Lakini jamaa alipuuzia. Kuna mwingine anasema kwamba we with you. Kuna mwingine anasema kwamba ukiachwa achika gathe. Kuna mwingine anasema kwamba sasa bro, kwa nini usijiite tu Bahati wa WCB? Watu wanaanza kuhisi kwamba jamaa labda anataka kuingia WCB.
Labda
Unajua hizi comment pia toka jana nimeanza kuziona kwamba wanasema eti Bahati anataka kuingia WCB sijui na nini na nini, ametumwa, amefanywa nini, unajua zile.
Watu unajua wengi wanasema ametumwa. Ametumwa si aongelee kuhusu Harmonize, unaona. Mara nyingi watu wanaweza kahisi ni hivyo kwa sababu unajua ni muda mrefu sana Harmonize hayupo pale. Na afu ulikuwa wapi kuandika? Kwani alikuwa ana simu?
Yeah.
Au yeye ndo kaona juzi ndo kapata taarifa kwamba Harmonize hayupo WCB. Umeona? Kapata siku nyingi na anajua. Kwa hiyo asingeenda kipindi kile sema angeshtua sema aisee ndugu yangu umeondoka imekuwaje? Unaona vitu kama vile. Lakini yeye jana yaani karibia mwaka umekata ndo anakuja kuandika ujumbe wa vile.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.